Mungu, lakini wakikana nguvu za Mungu ziwawezeshazo kubadilika, wakaachana na kusuka, wakaachana na wigi, wakaachana na mavazi ya ajabu na mavazi ya kiume, lakini wanakana nguvu hizo, na kwa hiyo haziwezi kuwaongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina la Bwana. Kwa unabii huu, kina mama wa leo kanisani hawaambiliki. Ukitaka kujua nasema nini, kajaribu ukione. Kemea usukaji au mapambo ya dhahabu na mavazi ukione. Watakubeza, watakutukana, watakuchukia, watakudharau, watakupuuza. Na watasema kama huna ujumbe kaa kimya. Hiki ni kizazi gani? Isaya sura ya 30 fungu lile la 9 hadi 11 linasema,
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
kwa maana watu hawa ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
watoto wasemao uongo,
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Fungu la 10,
Wawaambiao waonaji, msione,
waambiao waonaje msione,
na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki.
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno laini,
hubirini maneno yadanganyayo.
hubirini maneno ya danganyayo. Fungu la 11,
Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito.
tokeni katika njia, geukeni mtoe katika mapito. Ni kwa hili ndugu msikilizaji, hivi sasa ukitaka kuona mitindo ya mavazi, wigi vichwani, vikuku vya dhahabu, usihangaike kuvitafuta nje ya kanisa. Nenda makanisani ukajionee, utashindwa kushangaa. Wake wa wachungaji mstari wa mbele, wake wa wainjilisti mstari wa mbele, wake wa wazee wa kanisa mstari wa mbele, mashemashi wa kike mstari wa mbele, washiriki mmoja mmoja. Hapo ndipo usiseme. Mitindo ya kusuka nywele ya kila aina, wamefikia mpaka kuipa mitindo ya majina. Mtindo mwingine unaitwa msuko wa yeboyebo. Mwinjilisti Sostenos, ushausikia huo? Mtindo mwingine unaitwa bambucha. Msuko mwingine unaitwa bob style. Msuko mwingine unaitwa Kilimanjaro. Msuko mwingine unaitwa vitunguu. Hapo ndipo utakuta vitunguu vya njia mbili na vingine vya njia tatu, three phase. Usifikiri nazungumzia umeme wa njia tatu, yani three phase. Nazungumzia msuko wa njia tatu na mwingine wa njia mbili. Wanasema msuko wa Kimasai. Mitindo yote hii tumeletewa makanisani. Ndugu zangu wa Sabato nao wanapambana na mitindo huko kuizuia isiingie makanisani, lakini baadhi ya binti Sayuni kwa kulipiga chenga jambo hili husuka mitindo hiyo kuanzia siku ya Jumapili hadi Ijumaa, na siku hiyo ya Ijumaa kwa kuwa ni ya maandalio, basi wanahakikisha kabla ya Sabato kuingia wanaondoa misuko. Maana walisoma Biblia kwenye Sabato wanasema utende mambo yako yote katika siku sita. Basi katika kutenda mambo yao yote wanasuka katika ndani ya siku sita. Lakini ile siku ya Ijumaa Sabato inapoingia, wanaenda wanaondoa ususi kwenye vichwa, wanaondoa wigi, waonekane wavai wigi, wanaondoa heleni na mikufu na bangili Ijumaa, waonekane kanisani.